Somo katika kitabu cha Nabii Mika sura ya 7 aya 14 mpaka 15 na aya 18 mpaka 20. Walishe watu wako kwa fimbo yako, kundi la urithi wako wakao peke yao mwituni katikati ya Karmeli. Na walishe katika Bashani na Gileadi kama siku za kale, kama katika siku zile za kutoka kwako katika nchi ya Misri. Nitamwonyesha mambo ya ajabu. Ni nani aliye Mungu kama wewe, mwenye kusamehe uovu na kuliachilia kosa la watu wa urithi wake waliosalia? Hashiki hasira yake milele, kwa maana yeye hufurahia rehema. Atarejea na kutuhurumia, atakanyaga maovu yetu. Nawe utazitupa dhambi zao zote katika vilindi vya bahari. Wewe utamtimilizia Yakobo kweli yako na Ibrahimu rehema zako ulizowapia baba zetu tangu siku za kale. Neno la Bwana. Ee nafsi yangu muhimidi Bwana, naam, vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Ee nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. Yeye hatateta siku zote, wala hatashika hasira yake milele. Hakututenda sawa na hatia zetu, wala hakutulipa kwa kadiri ya maovu yetu.
Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali naye.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Sura ya 5 aya ya 12 hadi ya 16. Ikawa Yesu alipokuwa katika mojawapo ya ile miji, tazama, palikuwa na mtu amejaa ukoma. Naye alipomwona Yesu alianguka kifudifudi, akamwomba akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akaunyoosha mkono wake akamgusa akisema, Nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukamuondoka. Akamkataza asimwambie mtu, ila nenda ukajioneshe kwa kuhani, ukatoe kwa ajili ya kutakasika kwako, kama Musa alivyoamuru, iwe ushuhuda kwao. Lakini habari zake zikazidi kuenea, wakakutanika